Mwenyekiti anayesimamia afisi ya kuhakikisha haki na uwajibikaji kwa wananchi Charles Orinda ameahidi kushinikiza Wizara ya Afya kutatua changamoto zinazoikumba bima ya afya ya jamii SHA, akitaja matatizo ya awali ya utendaji yanayowaathiri wagonjwa. SHA iliyokusudiwa kusaidia maskini inakabiliwa na ukosoaji kwa utekelezaji wake. Dulu aliwahakikishia Wakenya kuwa masuala hayo yatashughulikiwa. Aidha, gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro alisisitiza matatizo ya ufadhili akitaja ucheleweshwaji wa malipo kutoka NHIF ingawa walipokea shilingi milioni 29 wakati kaunti inadaiwa zaidi ya shilingi milioni 210. Mung'aro anahakikisha wagonjwa ama anawahakikishia wagonjwa wanapata matibabu licha ya masuala ya usajili, hatua yake ikilenga kurahisisha utendakazi wa bima ya SHIF na kuhakikisha ama kuharakisha na kuhakikisha upatikanaji wa huduma za afya kwa njia iliyo bora.
To a large extent, SHA is working, but there are certain teething problems that need to be addressed, and those ones are the ones that we are going to address to improve it and to be able to make sure that the Kenyan citizens get the health care, and especially primary health care. We have visited some hospitals in Malindi, and here we'll also visit them just to find out whether SHA is working, and where it is not working, we'll also make the recommendation. So we are combining that with our visits, and we'll be able to, when we go back to Nairobi, after visiting the 20 counties, we'll be able to advise the Ministry of Health on the challenges that the wananchi are facing in various counties with regard to the implementation of SHA.
You see, as a county, we resolved on, we can't punish our people because of the teething problem. So everybody comes to the hospital, is treated, registered, and if they are not registered or they have a problem, because some of them, if you don't have ID card, you cannot be registered, but they still get treated. Those who have ID card, we know we'll claim later, but in the short term we are suffering because if we don't get the returns. But I'm also glad to report that Kilifi had just received last week, I think 29 million. Between NHIF and SHA, we are owed about 210 million. So slowly we are claiming. We hope what the new minister promised of 14 days